Ni slow tempo approach. Obvious hawa jamaa ni timu nzuri sana, ni timu bora ambayo ukienda vibaya wanakuadhibu. Umewaona walitushtua kule away kwao kwamba hawa ni timu ambako wanaweza kupata matokeo kwenye kiwanja chochote, na umeona leo mwalimu aliwaambia Fadu, msiwe na papara, mchezo wa leo ni mchezo wetu, we must win. Hatuna option nyingine leo zaidi ya kushinda huu mchezo. Kwa hiyo lazima muingie na mchezo wa kawaida, slow tempo. Kwa hiyo waliingia kucheza kawaida ili kuwasoma wamekuja na mchezo na mfumo upi, na ilikuwa rahisi sisi kuwasoma, kujua okay, wao wamekuja na hii approach yao ya kuzuia zaidi, tufanyaje? Walikuwa wanazuia, wakati huo watengeneza kitu kimoja kinaitwa counter attack to press, mashambulizi ya kushambuliza ya kushtukiza ambayo yaliwapa faida kuna kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzoni, wakapata bao hapo, tukaferi. Mwalimu akaswitch akasema aha, okay, kumbe wanacheza hivi.
Za pili.
Mwalimu akarudi darasani kuna mfumo wake wa kuna kitabu chake, kawaambia vijana, sasa saa hizi tunabadilika, tunacheza hivi, tunafungua defense, tunapata goli. Na umeona wao dakika za pili 15 za pili ambao dakika 30 tukapata goli la kusawazisha, na umeona kabla half time tukapata goli la pili ambao lilifungwa na striker la mpira Lionel Ateba.
Sasa we mchague man of the match kwa maana kwamba mchezaji bora wa mchezo wa leo, mchezaji mmoja tu
Leo ni Dibra Fernandes Mavambo amepiga pasi 174, amekimbia kilomita 18.4. Amevaa GPS. Dibra, wachezaji wote wa Simba wamevaa GPS ambayo GPS tracker mgongoni mwao. Hiyo GPS ina monitor uwanjani, work rate, wamekimbia kwa kiasi gani uwanjani. Pale kocha amesoma GPS ya Dibra Fernandes Mavambo ni kilomita 18.4 ndio amekimbia eneo kubwa kwa mchezaji
kuliko mchezaji yote.
Kama hapa kutoka wapi?
wa wote. Yaani kilomita 18 ni kama hapa sijui na Kibaha. Unaona vizuri? Alafu amepiga pasi 174 complete pass bila kupoteza. Hizo ni accurate pass. Lakini amefanya ball blocks with interception. Ili zilikuwa 14 kwenye miguu yake ya kulia na kushoto ambako eneo la kucheza. Lakini angalia ambavyo amepiga inner front pass zaidi ya 7 kwenye eneo la juu ambalo limepelekea uhai na hatimaye kupata ushindi leo.
Goli ambalo lilikataliwa kwako wewe unalichambua vipi?
Jukwani
Ria ni goli la wazi, isipokuwa refari amewasaidia, amekuwa sehemu ya mchezo na sisi tumekasirika. Sio kawaida yetu kufuzu makundi kwa goli 3. Si watu tunafuzu magoli 6. Aishapigwa John Galaxy. Bora kaka, mbona mchecheto kaka? Wewe umetumwa na Yanga, wewe sio bure. Aishapigwa Royal hapa klabu bao 7. Washapigwa wakubwa wengi Afrika bao kibao. Leo tumeshangaa kabisa kufinda kwa bao 3, tumehuzunika.
Elie Mpanzu ameonekana jukwani.
Niliwaambia juzi kaka, niliwaambia juzi kwamba tumemsajili Mpanzu miaka 3.
Nimeona kwenye akaunti yako, nimeona.
Kuna watu walinitukana kwenye account. Walinitukana sana Instagram pale. Ukiingia Instagram Dr. Mohamed Hamisi pale, ukinifollow pale utaona nilipost wiki iliyopita. Nikasema Elie Mpanzu tumempa miaka 3 kutumikia Simba kwa dola 270,000, zaidi ya milioni 700 hivi tumempa, na mshahara wa dola 15,000 kwa mwezi. Na nikamwambia leo atakuwa jukwaa kuu akiitizama timu yake pendwa kushangilia. Huyu hapa Kielele alikuwa mtu wa kwanza huyu kukataa, huyu hapa.
Dokta
Leo umemwona Elie Mpanzu, umemwona pale, hujamuona? Umemwona, hujamuona? Yule pale Elie Mpanzu ameonyeshwa pale na ameshangilia, ameshambulia, amesalimia mashabiki na tumempigia wote makofi na video zipo za ushahidi. Wewe unaye vipi?
Dokta unaonekana tunasema kama pressure iko juu, ni tempo iko juu sana.
Hizi ni furaha kwa raha zangu.
Ndio, kwa nini?
Hizi ni furaha wao kuingia.
Kwa nini?
Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema hii ilikuwa inafaa, ina deserve kuwa finali ya CAF Champions League. Wao huogopi. Rais wa CAF mwana mpira wake amesema hii ndio ilikuwa inafaa kuwa finali ya CAF Champions League. Wao huogopi.
Hii nini yani?
Mchezo wa leo wewe naye vipi? Huyu yuko wapi? Huyu yuko wapi? Umetumwa nini? Mchezo leo Simba dhidi ya Al Tripoli ina deserve kuwa finali ya CAF Champions League hii. Marais watu wa mpira duniani wamesema hivyo. Mimi nani nisio na pressure? Dr. Mohamed Hamisi.
Kibu Denis pia amekuwa ni mchezaji ambaye consistency yake
Wow, Kibu Denis leo alikuwa mchezoni leo. Leo mpira ulikuwa ni wa kwake. Leo gari limewaka Kibu Denis. Yule Kibu wetu ndio leo. Angalia alivyokuwa dribble, anapiga chenga, anakaba, anarudi kuzuia kwenye eneo lake natural position. Anafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la kushoto. Anatumia inner half space leo. Ilikuwa balaa. Kuna tactical master class kuna football science. Kuna kitu kimoja kinaitwa inner half space, unakijua?
Mmekwenda hatua ya makundi sasa.
Unakijua?
in half space.
Inner half space unakijua?
Mmekwenda hatua ya makundi sasa, tuambie mko tayari kukutana na mpinzani yoyote?
Sisi watu chagui timu. Si hii ndio kwa timu ngumu. Hao wengine wote mdebwedo.
Miongoni mwa timu ambazo nazo zimekwisha tangulia hatua ya makundi tutajie chache.
Vibaya mno hawa.
Kuzokesha?
Miongoni mwa timu ambazo zimekwisha tangulia hatua ya makundi ambazo zimeungana sasa na Simba Sports.
Waliopo huko.
ASEC Mimosas ameshatangulia tayari.
Sawa.
ASEC Mimosas, Zamalek pia ameshaenda.
Nakukumbusha Zamalek yumo, Berkane yumo.
Umeelewa? Hao ndio tayari wameshaondoka moja kwa moja.
Malizia na wengine waliobaki.
Kwa hao wengine wasubiri mechi za leo nadhani na kesho waweze kuvuka.
Ni majiant hao. Hao pia ni majiant hao.
Kaka, hapa alishakufa bingwa mara 15 barani Afrika kwa ubora National Ahly.
Simba naleta kombe. Ni waandishi wa habari.
Alishakufa hapa. Alishakufa RS Berkane hapa. Orlando Pirates alishakufa hapa. Alishapigwa Kaizer Chiefs bao 3 hapa usiku wa manane.
Simba ndio kiboko ya Waarabu. Hapa.
AS Vita bao 4 alishapigwa. Alishapigwa John Gas bao 6. Alishapigwa Royal bao 7.
Simba ndio mwenye uzoefu wa uwanja.
Wydad bao 3. Semusa huyo. Yoyote anayekuja hapa saizi yetu tunamnyoa.
Kwa kumalizia sasa, kipi ambacho mashabiki wa Simba